Hai, mambo vipi? Ni mara nyingine tena, mimi ni Ibrahim Nasoro. Naendelea kuwaletea tutorial hizi za Photoshop na mara ya mwisho tuliongelea kuhusu hizi Marquee tool. Na leo nitawaelekeza kuhusiana na hizi move tool. Mtajua move kazi yake ni nini, japokuwa imeandikwa move, je, unaweza kufanya nini? Na mambo mengine mengi tu. Basi kwa kuanza tutafute picha kwanza ambayo tutaweza kuitumia katika hii somo letu la move. Alafu nadhani pia utaweza kupata pia picha kwa nini kuna kwa nini inakuwepo Marquee tool. Ina ushirikiano gani katika move tool. Hapa pia utaweza kujua somo hili, tuwe pamoja tu tutajua kinachofuata. Asanteni. Kwa hiyo kwa kwanza mimi nitaenda kwenye file open. Nitatafuta picha ambayo nadhani si vibaya kama nikitumia picha ile, lakini si vibaya pia nikatumia picha nyingine kabisa ambayo mimi nahisi labda picha ambayo inaweza kuwa nzuri. Oh, ngoja ngoja ngoja, picha ambayo inaweza kuwa nzuri. Okay, hebu labda tujaribu kutumia hii. Yeah. Hii ni picha ya watu ambao nilikuwa nawachora. Nilikuwa nafanya face painting, body painting, UV painting. UV painting yani zile paints ambazo ukiingia katika lights zinakuwa zina shine. Okay, basi hapa hii move tool yetu nadhani ukiangalia kwa hapa huwezi kuitumia, na kama utajaribu kuclick itakuletea message itakwambia could not use move tool because there is no because the layer is locked, kwa sababu layer iko locked. Na mnavyoelewa background siku zote iko locked, unaweza kuiunlock, lakini mimi siko huko katika kuiunlock sana sana, nitakuonyesha tu jinsi ya matumizi ya move tool. Sasa cha kufanya, kwa nini ikaitwa move? Huwezi kumove hapa kwa sababu hii picha haujachagua ni sehemu gani hasa unataka kumove, kwa sababu layer yenyewe imelokiwa. Sasa tunafanyaje? Kwa mfano unachukua lasso hii, I mean marquee tool, unachukua hii rectangular marquee tool, unasema labda na nashika hapo na jaza hapo, nachagua hapo eneo hilo. Ukichukua hii move tool, nadhani naona hii marquee tool inakuwa na mabadiliko kidogo, inakuwa inaonyesha vipembe hivi ambavyo vinakuonyesha show transform. Okay, kwa hiyo ukishika na ukiclick ukadrag utajikuta unahamisha ile picha, labda kwa mfano unaiweka hapa. Okay, alafu unachukua hii marquee tool yenyewe tena una drag humu ndani, ukitembeza pia unaona vile vile inakuwa inasaidiana, inakuwa kama move tool, au sio bwana? Ya, kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Nasema nikitaka ku deselect nasema select deselect. Nadhani umeona move tool yetu imeweza kutusaidia kutoka hapa mpaka kuleta huku. Lakini kwa mfano umechukua marquee tool ukasema labda una drag hapo, ukasema mimi nataka nikate hichi kipande kwa kutumia hii marquee tool. Nadhani naona ukihamisha inahama yenyewe tu, inahama hii box, huwezi ukahamisha pixel yoyote kutoka katika picha, au sio? Okay. Napenda kutumia shortcut ya select deselect, shortcut yake nadhani mnaona command D, au kama unatumia kompyuta za Windows ni control D. Okay. Yeah. Okay, tunasema edit, tunarudi nyuma ili kusudi ni kuonyesha matumizi mengine tena. Step backward, edit, step backward, edit, step backward, edit, step backward, edit, step backward. Yeah, mpaka tumefika mpaka hapo. Kwa hiyo tunasema select, alafu tunasema deselect. Hii marquee tool yenyewe, hii I mean hii move tool inaweza kutusaidia kuongeza ukubwa wa maumbo. Yanamaanisha yani, kwa mfano nataka ku transform. Nadhani ku transform mnaelewa, unatakiwa unaenda kwenye edit transform kama kuna kitu ambacho kiko selected. Kwa mfano kama naweka hii move tool yangu naiweka namna hiyo, hii marquee tool yangu naiweka namna hiyo. Nikisema edit free transform au labda transform, itaniambia transform scales, rotate, skew, distort, perspective warp, vyovyote vile utakavyoambiwa. Unaweza ukasema free transform. Ukiklik hii free transform, yani maana yake inakuletea hivi vidude huku juu, umeona? Kwa hiyo unaweza ukaizungusha, ndo transformation yenyewe ndio nafanya transformation, au unaweza Ukakuza, lakini sisi hatutaki huko. Okay, sisi tutakachofanya nitakuonyesha jinsi tutakavyofanya. Kwa mfano hii move tool ukaamua kusema hapa show hii ukaamua kwa sababu hii hapa kuna kibox unaambiwa show transform controls. Kwa hiyo ukisema ukicheck hichi kibox ukaweka tiki zinatokea hizi alama. Ukiclick zinapotea. Ukiondoa. Kwa mfano ukiweka zinatokea hizi alama ambapo unaweza kufanya transformation bila kwenda kwenye edit. Hapa peke yake unaweza kujikuta unafanya transformation, unaizungusha labda unakuza kwa kutumia hichi kifaa kimoja tu cha move tool ukaweza kufanya transformation. Okay, labda tunasema labda tuna deselect. Niangalie tena kwa makini, nashika marquee tool, maybe inachukua size elliptical, alafu nasema nataka ili eneo hili. Nikisha click tu hapa, nikisema kwamba show transform controls, nikicheck hichi kibox, nadhani naweza kuzungusha, kuhamisha hii, kufanya chochote ninachotaka. Nadhani mpaka hapo mnakuwa mmenielewa. Mpaka siku nyingine, mimi ni Ibrahim Nasoro, ukipenda unaweza kuniita Ibrakadabra kutoka Designers Chamber. Nawatakia siku njema, kwaherini. Bye.